Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Buza Roundabout kwa Mama Kibonge, lakini kubwa zaidi ni baada ya kupata matukio mengi ya watu kuibiwa pikipiki na nini. Kupita kwangu nikakuta kuna sehemu zinauzwa pikipiki na kununuliwa, panaitwa LG Mwanjela. Nikaona ngoja nizungumze nao tuone uhalali wao ukoje, lakini nini kimewashawishi mpaka kufanya biashara hii ambayo watu wengine wana wasiwasi nayo kidogo. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Kaa na mimi ili twende tufahamu kila kitu. Bana, nimekuambia tunataka tuzungumze na mfanyabiashara huyu tuweze kujua, lakini kwanza tufahamu jina lako. Unaitwa nani brother?
Naitwa Lawrence George Mwanjela.
Hongera sana kwa kazi.
Asante sana.
Tumeona tupite hapa kwenye kipindi cha Kona ya Mtaa tuweze kuzungumza mawili matatu. Kwenye biashara hii ya pikipiki used imetupa wasiwasi kidogo, kwa sababu kuna yale matukio hapa na pale ambayo yanatokea mtaani, mtu kaibiwa pikipiki au mtu kanunua pikipiki, unaambiwa pikipiki ya uwizi. Hapa ikoje?
Hapa bwana haipo hivyo. Sisi tunanunua pikipiki halali kabisa, zina full document, kila kitu, kadi original, mmiliki mwenyewe anahusishwa pia, ndo tunainunua hiyo pikipiki. Kwa hiyo inakuwa halali kabisa.
Wewe unahakiki vipi kujua kwamba hii pikipiki ambayo umenunua iko vizuri na haitakuja kuleta matatizo kwenye biashara yako?
Okay, hapa mimi kuhakiki kwangu, anapokuja mtu kuuza, kwa hiyo haji mtu mwenyewe moja kwa moja, anaweza kaja bosi mwenyewe, anaweza kaja dereva aliyemaliza mkataba na bosi. Kwa hiyo akija yule lazima nimuulize namba ya bosi, kitambulisho, risiti. Kwa hiyo mpaka TRA huwa najihakikishia kujua uhalali wa hiyo chombo. Kwa hiyo nahakikisha kila kitu ndo nalipa pesa.
Na kwenye biashara kama hizi hazikosi changamoto. Of course hapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu matukio ni mengi, tunasikia watu wanaiba, wananunua na vitu kama hivyo. Unasikia mtu kapigwa chuma bana, kisa bodaboda.
Ndio, changamoto ni nyingi.
Ushaikutana na changamoto gani kwenye biashara yako?
Changamoto bwana ambayo ilinikuta ambayo ni kubwa zaidi bwana, kuna jamaa yangu ambaye alikuwa jamaa yangu kabisa. Alikuja ananiambia anauza pikipiki, kumbe ile pikipiki hajamaliza mkataba. Yeye kaniambia ni ya kwake, ya bosi, yakamshamalizana na bosi, kumbe bado. Akaja na document na bosi akamdanganya, bwana bosi, pikipiki imekamatwa, naomba document. Kaja kwangu nikampa pesa. Ndio hiyo ambayo ilikuwa changamoto ya kwanza na ya mwisho, sijakutana nayo tena.
Na ilikuwaje sasa baada ya bosi kugundua kwamba pikipiki yake ipo kwako?
Bosi akawa anatafuta ile pikipiki, yule jamaa akamwambia bwana, hii pikipiki imeibiwa. Kwa hiyo bosi katika kupeleleza kumbana sana yule jamaa, kwa sababu alikuwa hanyoshi maelezo. Kwa alivyombana ikatokea kweli yule jamaa akamuelekeza, bwana, kweli pikipiki nilimuuzia mtu fulani. Kweli bosi akaja na polisi wakanikamata, nikawaelezea, nikawapa document, mikataba, wakasema bwana, kama umefanya hivi lakini huyu mtu alikuwa ameiba, kwa hiyo alikuwa hajamaliza mkataba, aliuza kimakosa. Yeye kwa maelezo yake alikuwa na shida, alikuwa hajamalizana na bosi wake, basi kwa hiyo ikabidi mimi nirudishe ile pikipiki, pesa ikanitoka, ndo changamoto ziko hivyo.
Kwa hiyo ulimaliza kwa mtindo huo.
Nilikabidi nilipe pikipiki ya bosi na yule jamaa nimpe hela yake hivyo, na ni kwa sababu nilikuwa nishaiuza.
Na hiyo ilikufunza nini kwenye biashara yako hii ya pikipiki?
Hiyo bwana ilinifunza mpaka saa hizi siwezi kupigwa tena, kwa sababu mtu akija lazima nijihakikishie kwa bosi, mpaka niende kwa bosi mwenyewe nionane naye ndo nalipia hiyo pikipiki.
Na mwanzo wakati unaanza biashara, kwa nini ulilenga kufanya biashara ya kuuza pikipiki zilizotumika na kununua?
Okay. Hii biashara niliingia kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa bodaboda. Nimeendesha bodaboda sana miaka karibu 7-8. Nimeendesha karibu hata 10 nafika. Nimeendesha bodaboda. Sasa katika bodaboda unakutana na mtu mwingine anakuambia nataka pikipiki ya kununua, mnatafuta mtaani, ndio hivyo kama hivyo mtaani wanauza pikipiki za wizi, zingine hazina document. Kwa hiyo sasa na sisi tukabuni kuanzisha biashara kama hii ambayo sisi tumeshapitia sana mambo ya pikipiki. Kwa hiyo mtu hawezi kunidanganya pikipiki ikiwa kadi ya wizi, pikipiki imefanywa magumashi, mimi naijua. Kwa hiyo sasa ikabidi experience nimeipatia humo, kwa sababu nishaendesha, nishacheza nazo sana. Kwa hiyo najua kila kitu kuhusu pikipiki.
Kwa hiyo sasa unaendesha maisha kutokana na hii biashara.
Ya, naendesha maisha kutokana na hii biashara.
Na una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Umeoa?
Yeah.
Kwa hiyo mambo yanaenda kutokana na mambo haya.
Kabisa.
Ni kitu gani ambacho kwako ni kigumu sana ukiwa hapa ofisini kwako, kwa maana labda wateja wakija, na ni changamoto gani ambazo unakutana nazo na unaweza kuzihandle kwa namna gani?
Changamoto zipo kwa sababu mwingine anaweza kaja hapa anakuambia anataka pikipiki ambayo, kwa sababu unajua saizi pikipiki zimepanda bei. Pikipiki unaweza kununua labda milioni 2 na laki 3, mtu anakuja anakuambia na milioni. Ametoka mbali anakuambia bwana mimi na milioni, sina hela nyingine ya kuongeza. Pikipiki zote anazikataa, anataka pikipiki nzuri ambazo ndio wewe umenunua bei kubwa. Kwa hiyo changamoto inakuwa nani, lazima ucheze naye huyo, ujue jinsi gani mtamshawishi ili achukue pikipiki inayoendana na bei yake na pesa alionayo.
Kuna mtu yuko Masaki, kuna mtu yuko Oysterbay, kuna mtu yuko Sinza, anasema nikanunue pikipiki Buza.
Sio mbali Masaki wala Buza, lakini huwa pia kama yuko mbali tunaweza tukampelekea, huduma ipo. Mikoani pia tunatuma. Sehemu zote tunaenda.
Kuna yule mtu mwingine anaogopa tu Buza, anakuambia sehemu yenyewe ni Buza.
Usalama upo, hamna shida. Wala hakujawahi tokea tukio lolote ambalo mteja wangu akapata nalo kwa matatizo, hamna.
Hiyo ofisi iko sehemu gani? Ukimwambia iko karibu na barabara ile kwa Mpalange.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Ni sehemu tu salama. Sio barabara watu wanapita. Mtu unaibiwa vipi hapa? Sehemu safi tu baba.
Labda neno lako kubwa mkurugenzi ni lipi kwenye biashara zako?
Neno langu kubwa bwana ni kwamba kwanza mimi nawakaribisha wateja. Mtu yote asiogope kuja Buza. Kama ana shida na pikipiki aje hapa, pikipiki zipo nzuri, zingine mpya kabisa. Unaona kama ile na mwezi mtu amepata shida. Mwingine anaweza kanunua pikipiki, dereva kamzingua kauza. Mwingine ni mgeni kwenye pikipiki, anaweza akajua kinunua tu pikipiki hapo hapo ni hela. Anasumbuana wiki moja anamnyang'anya. Kwa hivyo pikipiki zingine tunauza mpya kabisa. Kwa
Na mtu akitaka kupata wewe mwenyewe direct ili asipate kanjanja na nini, labda nakucheki kwenye namba gani?
namba zangu hizi hapa. Hizi hapa namba zangu na hizi za ndugu yangu pia ambaye tuko naye ofisini, zote hizi.
Safi kabisa. Nikumbushe jina lako.
Lawrence George Mwanjela. Kampuni hiyo hapa inaitwa LG Mwanjela, ndo maana yake.
Bana, tumeongea na mkurugenzi Lawrence Mwanjela kutoka hapa ambapo anauza pikipiki used pamoja na bajaji. Bado niko hapa kupiga story na watu kibao ili kuweza kujua uhalali wa kufanya hii biashara, lakini pia wateja wanawachukuliaje wakifanya kazi zao hapa Buza kwa Mama Kibonge roundabout. Kwa hiyo mtu akinunua pikipiki au akiuza, documents zenyewe zipo.
Document zipo. Kwa mfano, unaona hii?
Ndio hizi.
Kwa mfano mtu amekuja kuuza. Kwa akija kuuza sisi tunamchukua, tunamwambia tupe kadi, kadi ambayo inakuwa ndo hii na kitambulisho cha mmiliki ambacho ndo hii. Unaona? Haya. Anakuja na hii invoice, tax invoice ya TRA. Hii ina maana aliyotoka nayo, mashine ya risiti ya mashine na hii aliyonunulia dukani. Vyote huwa vinaambatanishwa. Unaona hii ni kadi aliyopewa mwanzo kabla hajabadilishiwa jina toka kwa Mo. Hizi bima, karatasi za bima, cover note za bima, kadi original. Kwa hiyo hizi document zote tunazizingatia tunapokuwa tunamuuzia mtu, pia tunapokuwa tunanunua.
Kwa hiyo mmejitosheleza.
Tuko kamili kaka. Yaani si kwa majanga tushakutana nayo, kwa hiyo tushajifunza, kwa hiyo hatuwezi kukutana nayo tena. Huwa tunaenda ngazi zote, tunahakikisha vitambulisho, namba zinavyosoma, kila kitu tunahakikishia.
Unataka kuwaambia nini vijana ambao hawaamini kwenye ufanyaji kazi kama ambavyo umeanza wewe mdogo mdogo kama bodaboda mpaka saizi umejipata unauza biashara ya bodaboda?
Bwana, kikubwa ni kupambana. Kikubwa ni kupambana na kuangalia malengo yako ni nini, unafanikiwa. Hivyo kikubwa usichague kazi. Mimi nimeanza sio bodaboda, nimeanza na umachinga, nimezungusha mifuko ya lambo, nimezungusha mpaka nikaja kuwa bodaboda. Bodaboda nimeingia, nimefungua ofisi kama hii. Mimi ndo nimefungua mwenyewe. Kwa hiyo hivyo kikubwa ni kupambana.
Kwa hiyo mwamba umejipata.
Hapana, bado ndo najitafuta tuseme. Ndo najitafuta, sijajipata, ndo najitafuta.
Unakumbuka kitu gani kipindi kile ambacho ulikuwa bodaboda au muuza mifuko ya rambo?
Bwana, kama kwenye bodaboda mimi nilikuwa sijawahi kukaa polisi, nimekaa polisi kwa ajili ya bodaboda.
Na ilikuwaje hiyo?
Kipindi fulani hivi walikuwa wanakataza bodaboda kuingia mjini. Basi sisi ndo tulikuwa wabishi pale Posta Central. Dakika mbili umekamatwa ndani mwezi kawaida. Hadi Segerea tulifika kwa ajili ya bodaboda.
Shalala huko.
Yeah, kwa ajili ya bodaboda. Umekamata pikipiki mwendo kasi ile. Magufuli alisema hakuna kupita mwendo kasi, tukapita, tukakamatwa, pikipiki zinafunguliwa matairi. Changamoto nyingi tumepitia mpaka hivi sasa kaka.
Saizi unakula upepo wa bahari mzee, bodaboda ziko pale, wateja wanakuja wenyewe.
Wateja wanakuja hivyo. Mungu anasaidia.
Bana, Mwamba ametuelezea vitu vingi sana. Kama kijana utachukua madini yake kwamba ukipambana unaweza ukatoboa, ukaliona tundu lilipo na wewe ukajikuta mtu mwingine kabisa. Alianza kama muuza mifuko ya rambo Kariakoo pale, baadaye akaja kuwa bodaboda posta, kukimbizana na maaskari na nini, kulala maloka, lakini leo anafanya biashara na anasema maisha yanakwenda, na watoto wawili na ana mke ameoa. Unadanga?
Hapana, hapana, hapana.
Hujawahi kudanga?
Sijawahi kaka.
Anasema adangi, yuko kwenye ndoa yake, ana mbambamba, amenyoka kama lula. Mimi ni Gabi Mtanzania na hii ni Global TV. Meneja, utofauti wa mtu akinunua pikipiki barabarani kwa rafiki yake, kwa mtu anayemjua tu, Na kuja kununua hapa kwenu uko wapi?
Tofauti upo mkubwa sana, kwa sababu uchochoroni na hapa hii ni ofisi ni vitu viwili tofauti. Unapokuja hapa, hata kama imetokea jambo lolote labda la utofauti wa pikipiki, una uwezo wa kurudi tena. Bwana, kumetokea namna moja au nyingine, tunajua jinsi gani ya kuidadavua.
Ni shida gani ambayo ushakutana nayo hapa kama meneja ukasema da, hii kasheshe bwana, biashara sawa, lakini shida niliyokutana nayo hii imetutikisa kidogo?
Shida kama vile alivyoelezewa pale ndugu yangu, shida kuna mtu tu alikuja alisema amemaliza bwana mkataba, tukaja tukanunua kabla kuhakikisha kwa bosi kwa mara ya kwanza. Lakini tulipohakikisha tumeona tumeongea naye vizuri, tumemalizana naye. Kwa hiyo ile tumejifunza kwa namna moja namna nyingine.
Umejifunza nini?
Tumejifunza tuweze kununua sasa hivi pikipiki bila kupata namba kwanza ya mmiliki, hata kama mtu amekuja na dokumenti zake zote. Kwa hiyo tuwasiliane naye, atoe idhini yake, ndivyo tunafanya naye biashara.
Kwenye biashara watu wanasemaga ni bora ukutane na mwenye mali kuliko kukutana na dalali. Yaani kwa mfano mtu amekuja hapa hataki kukutana na dalali, anataka kukutana na mwenye mali apate bei ile ambayo ni elekezi. Anafanyaje?
Hapa kwetu bwana hakuna madalali. Hapo wote ni wahusika. Ina maana usiponikuta mimi utamkuta ndugu yangu, usipomkuta huyo utamkuta wengine wasaidizi wetu, yani hamna dalali. Hapo unakuja unakutana na wahusika moja kwa moja.
Na kama mtu yuko mbali saizi amesikia na ameona kipindi na anatamani kuwauliza maswali labda kwa kutumia simu, ajue mnapatikana wapi ili aweze kufanya biashara na nyinyi, anafanyaje? Namba?
Namba zetu kama vile walivyoziona kwenye bango na zingine tunaweza tukawatajia wanapowasiliana na sisi basi tunawaelekeza.
Ya, taja hiyo namba basi kwa faida ya mtazamaji wa kipindi kupitia Global TV.
Okay, namba yetu 0716 49 33 90.
Bana, hiyo ni namba ambayo kataja meneja ya Tigo, lakini kuna namba nyingine.
0783 13 34 88.
Hizo ni namba ambazo unaweza ukapiga simu moja kwa moja wakapokea ofisini. Kwa hiyo mwamba hapa unaiandaa pikipiki yako unanunua, au kazi yako ni nini hapa?
Yaani hapa kazi yangu mimi nang'alisha pikipiki, kuondoa uchafu wa bodi na kuwa kama mpya. Popote utaponihitaji kwako ofisi na kuja.
Kwa hiyo hapa jamaa wamekupa mchongo, kwa maana umekuja umepata kazi, umekuja kupata riziki hapa.
Yaani hapa nimekuja kupata riski hapa, yani chochote yani kitachopatikana, mradi na wewe mwenyewe ufaidike ndani ya maisha yangu.
Bana, LG Mwanjala sio tu kuuza pikipiki, wanachangia hata ajira, kwa maana ya vijana ambao hawana ajira, unaweza ukaja ukapata kazi, ukasafisha safisha pikipiki, ukapata riziki na wewe maisha yakaenda. Huu ndio Utanzania na huu ndio uzalendo. Wazalendo wanapokuwa wanapambana, kwa sababu ni wakati wa mama Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anasema tufanye kazi, kazi iendelee. Hapa kazi inaendelea. Wanasema ni bora ukanunua pikipiki kwenye ofisi ambayo haihami kuliko kununua barabarani. Utanikumbuka, kuna mtu unasikia kakatwa kichwa na mwenye pikipiki aliyokatwa kichwa ni hiyo ambayo unanunua, au chombo hicho ambacho umekinunua barabarani bila kwenda kwenye ofisi maalumu kinaweza kupeleka mbali, kwa maana ya kwamba unaweza ukaiona jela hivi hivi. Ni bora ukanunua sehemu ambazo zinatambulika na mamlaka. Hii ni kona ya mtaa na mimi ni Gabi Mtanzania, huku ni Buza. Siku nyingine, wakati mwingine, time nyingine, kipindi kingine, na mimi ndio mwenyewe kabisa. Ni cheki kwenye namba yangu ya 0674883067. Hiyo ipo kwenye WhatsApp, unakaniambia popote pale kona ya mtaa inaweza ikatimba na tukaja kufanya kitu. Huku ni Buza. Wanasema hii ni barabara ya kwa Mpalange. Ndiko ambapo wanakaa Waswahili wenzetu kama kawa kama dawa. Nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Mimi nasepa bana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.